Simba Sports Club wamefanya usajili ambao nafikiri moja kwa moja ni hitaji la mwalimu na limeongezwa. Kwangu mimi no doubt, nafikiri Simba wanakwenda kuboresha pale ambapo mwalimu ameona pana mahitaji. Ukitaka kuangalia wachezaji ambao wamefanyia usajili Simba Sports Club, ukimwangalia Charles Ahoua, ukimwangalia Deborah Fernandez, unazungumzia kina Mukwala, unazungumzia kina Okejepha, moja wa quality kubwa sana ambao kwenye ligi yetu imeingizwa. Competition itakayokuwepo kati yao, yule atakayekuwa ametoka moja kwa moja kwenda kuanza kwenye mwalimu amezidi kuongeza wigo mpana kwenye kikosi, awe na machaguo sahihi. Kuna muda unaweza ukapitia injury nyingi kwenye kikosi. Kama una washambuliaji wanne, kama kuna injury wa wachezaji wawili, bado una wachezaji wawili ambao unaweza kutumia ndani ya kikosi. Kwangu mimi nafikiri Simba wanafanya kitu bora sana kwenye kikosi. Wanakuwa na machaguo mengi sana kwenye kikosi, nani aanze, nani apumzike, nani asubiri benchi.
Uhali gani mwana Steam TV, uhali gani mwana Steam Sport. Karibu tena katika meza ya michezo. Leo hii tupo na mchambuzi wetu Bwana Munilduma, na kubwa zaidi tunakwenda kuangazia usajili uliofanywa na wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Lunya Sihawa baada ya kushusha kifaa kipya kutokea nchini Algeria akiwa anachezea timu ya USM Alger. Sina mengi ya kuzungumza, ila mzungumzaji zaidi atakuwa mchambuzi wetu mashuhuri kabisa na maridadi Bwana Munilduma. Bwana Munili, karibu tena na studio zetu.
Naam. Shukrani.
Naam, kama tulivyoona kwamba Simba wamefanya usajili mpya wa kumshusha striker mpya kabisa wa mabao, wenyewe wanasema ni kupatwa kwa jua.
Naam.
Unazungumziaje swala hili?
Usajili mzuri kwa wakati sahihi. Unajua Simba Sports Club wanakwenda kushiriki mashindano mengi. Nafikiri mwalimu washambuliaji ambao walikuwa nao kambi pre-season amewaona, kisha tournament fupi ambayo imefanyika, nafikiri kaona kwamba timu inahitaji striker mpya, ndipo akawahimiza uongozi wafanye usajili wa striker mpya. Striker ambaye Simba amemsajili Ateba ni mmoja wa wachezaji ambao wanakupa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Wakati ameenda USM Alger anatoka kwao Kameruni, alikuwa ni mshambuliaji kinara, lakini wakati ameenda USM Alger alikwenda kubadilishiwa majukumu, alienda kutumika kwa muda mwingine alitumika kama namba 10, pia kuna muda mwingine alikuwa anatumika kama winga. Lakini kwangu mimi nafikiri ni mmoja wa wachezaji ambao ndani ya Simba Sports Club atakwenda kutoa kitu kikubwa sana. Ndani ya USM Alger amecheza mechi 16, katoa assist 8, kafunga goli 1. Si takwimu nzuri kwa mshambuliaji, lakini kile ambacho mchezaji anatoa kwenye timu husika. Ligi ya Algeria kiufupi, muda mwingine ni ngumu sana, hasa kwa mastreka kufunga. Ni ngumu kupata striker ambaye kwenye msimu mzima kafunga almost goli 20, goli 19, huwa inaishia 18, 17 inakuwa humo. Lakini kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club wamefanya usajili mzuri kwa wakati sahihi, kwa sababu mwalimu kaona mapungufu, kaenda kufanya marekebisho pale ambapo anatakiwa kufanya marekebisho. Ukitaka kuangalia safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club iko na wachezaji ambao wako na quality. Ukizungumzia Steven Mukwala, namna anafanya mikimbio mizuri, lakini kwenye finishing amekuwa bado hajawa na finishing bora. Kwenye tournament hii fupi ya Ngao ya Jamii ambayo Simba ameshiriki, hajaweza kufunga goli. Nafikiri kwangu mimi Simba Sports Club wamefanya usajili ambao nafikiri moja kwa moja ni hitaji la mwalimu na limeongezwa. Kwangu mimi no doubt, nafikiri Simba wanakwenda kuboresha pale ambapo mwalimu ameona pana mahitaji. Ukitaka kuangalia wachezaji ambao wamefanyia usajili Simba Sports Club, ukimwangalia Charles Ahoua, ukimwangalia Deborah Fernandez, unazungumzia kina Mukwala, unazungumzia kina Okejepha, moja wa quality kubwa sana ambao kwenye ligi yetu imeingizwa, lakini nafikiri mwalimu akaona maingizo yale bado hayatoshi, anahitaji kuongeza ingizo jipya. Nafikiri kwangu mimi no doubt usajili mzuri wakati sahihi.
Lakini tukiangalia hapo kwamba huoni kama wanaipa pressure timu kwa kufanya usajili mapema, maana wana strikers kama takriban watatu, kwamba wana Valentino Mashaka Mashaka, wana Steven Desse Mukwala, lakini pia wana Fred Michael kama msemaji wao anavyomuita funga funga, lakini bado njaa ikazidi kuwashika na kwenda kumshusha kifaa kingine.
Naam. Naam. Naam.
Kwa wewe unavyoona, kwa nini wasingeweza kuwajaribu na wale wengine kama Fred Michael ambaye anaonekana ni mzuri?
Naam.
Alivyoingia game na Yanga tuliona aliwadhibiti Yanga kwa kudondoka dondoka wakigonga gonga mwili wake.
Kwangu mimi mwalimu anapaswa kuwa na opportunity na chance nyingi ya kufanya mabadiliko kwenye kikosi. Wakati unakuwa na wachezaji wengi hasa kwenye idara moja, ukiwa na washambuliaji wengi, na maana wachezaji watakuwa na compete kutafuta namba ndani ya kikosi. Kwangu mimi kwenye kikosi ni faida, kwa sababu competition itakayokuwepo kati yao, yule atakayekuwa ametoka moja kwa moja kwenda kuanza kwenye kikosi atakuwa bora, kwa sababu atakuwa kapita kwenye competition kubwa kweli kweli, kwa sababu unazungumzia Fred Michael Funga Funga, ndio ni mchezaji mzuri, ana mikimbio mizuri, alikuja alichokifanya dirisha dogo msimu uliopita tulikiona, amekuja dirisha dogo kafunga magoli ya kutosha tu, lakini nafikiri kwangu mimi mwalimu kaamua kuwa na machaguo mengi kwenye kikosi. Hivi ndivyo timu kubwa mara nyingi huwa zinakuwa. Unaweza ukawa na machaguo mengi, lakini pia yasikupe kile ambacho unahitaji. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi mwalimu aliona yupo na Valentino Mashaka, yupo na Fred Michael Fungafunga, yupo na Steven Mukwala, lakini bado aliona kuna uhitaji wa kuongeza striker mwingine ili wigo wa machaguo makubwa uwepo. Tunaona hasa kwenye idara ya kiungo wapo akina Fabrice Luamba Ngoma, lakini kuna Deborah Fernandez, Mohamed Hussein Tshabalala kaongezewa, Noma yupo pale. Nafikiri kwangu mimi mwalimu amezidi kuongeza wigo mpana kwenye kikosi, awe na machaguo sahihi. Kuna muda unaweza ukapitia injury nyingi kwenye kikosi. Kama una washambuliaji wanne, kama kuna injury wa wachezaji wawili, bado una wachezaji wawili ambao unaweza kutumia ndani ya kikosi. Kwangu mimi nafikiri Simba anafanya kitu bora sana kwenye kikosi. Wanakuwa na machaguo mengi sana kwenye kikosi, nani aanze, nani apumzike, nani asubiri benchi. Hasa hata kwenye idara ya goalkeeping tumeona wapo na magolikipa wengi kweli kweli. Wanazungumzia Ali Salim yupo ndani ya kikosi, unazungumzia Feruzi yupo ndani ya kikosi, unamzungumzia Musa Kamara yupo ndani ya kikosi. Ayubu Lakleb bado taarifa haijatoka kwamba anaachwa au bado yupo ndani ya kikosi. Aishi Manula karejeshwa kwenye kikosi, tumeona karejea kwenye kikosi kaanza mazoezi. Kwangu mimi nafikiri Simba wanafanya kitu bora sana kwenye kikosi. Unapokuwa na wachezaji wengi kwenye idara moja hadi nyingine, hii inakuletea chaguo sahihi mwalimu na inampa wigo mpana. Kuwa na wachezaji wengi ndio fursa kubwa kwa mwalimu, na timu inanufaika na namna ambavyo wachezaji wanapambana kwenye mazoezi. Kila mmoja anahitaji kupambania jezi, kila mmoja anahitaji kupambania kupata namba. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba amefanya kitu kizuri kufanya huo usajili.
Naam. Na kutokana na usajili huu, je, wewe unaona Simba itaenda kuwalipa zaidi?
Usajili ni gambling. Kuna muda unaweza ukafanya usajili kwa mchezaji ambaye alikotoka amefunga sana. Kwa mfano mzuri msimu uliopita Fred Michael Funga Funga wakati anatoka ligi ya Zambia alikuwa ameshafunga goli almost nusu msimu goli 14, lakini ikaja Simba Sports Club tumeona quality yake walau kuna utofauti. Kwa hiyo nafikiri kuna muda unaweza ukamchukua mchezaji ambaye yupo na quality kubwa sehemu anayotoka, lakini sehemu anayokuja kwanza kuna ugeni wa mazingira, pili kuna ugeni wa mifumo ya timu. Huenda alikotoka alikuwa anatumika zaidi kwa timu ambayo iko ina high press sana, lakini anakuja kucheza timu ambayo ina mid block. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi mifumo ya timu na uchezaji wa mchezaji, kuna muda usajili inakuwa ni gambling. Kwa hiyo kwangu mimi inaweza ikawalipa kwa haraka au inaweza ikawalipa kwa kuchelewa au isiwalipe kabisa. Yote yanawezekana kwa sababu mchezaji ni binadamu ambaye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, performance ndiyo huwa inaamua. Kwangu mimi wanafanya kitu kizuri, lakini hii si wa mashabiki wa Simba Sports Club wasipeleke moja kwa moja pressure kwa uongozi na kwa wachezaji kwamba wachezaji waliosajiliwa wachezaji 14 mpaka sasa wanatakiwa wafanye kitu kwa haraka. Timu ya Simba ni mpya, almost wachezaji wengi kwenye kikosi, na ndio asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Simba wanapaswa kuwa makini, Simba wanapaswa kuwa wavumilivu, hawapaswi kuwatwisha zigo la pressure wachezaji wao ili waweze kutoa kile ambacho wako nacho ndani ya miguu yao.
Basi huo ni uchambuzi kini kabisa kutolewa na mchambuzi wetu hapa Bwana Munir akidadavua vizuri kabisa kutokana na usajili uliofanywa na wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi hawa kwa kumuongeza Leonel Christian Ateba, ni mchezaji wa kimataifa wa Cameroon akitokea huko Algeria. Mwanzo mwisho ulikuwa na Farid Abdallah ama ukipenda niite Chotara wa Tanga na Dar es Salaam. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi fanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali ambazo zinazidi kutrend ama kupita kupitia channel yetu hapo, na tunasema huu sio mwisho bali ni mwanzo tu.